Utaratibu tu kwa kuangalia mahitaji ya watu. Kama gari inatoka Kuwete kwa kupitia njia ya ule vilima vitatu inakuja zake hivi. Kama wapo watu wanaokuja huku walete mpaka huku, wapo wanaoshuka Konde washuke Konde, lakini gari ni zake huku. Nafikiri ndio utaratibu mzuri hapo. Maana hakuna ulazima mtu anatoka Wete umwambie bana wewe yeye anataka kushuka Konde pale roundabout, mwambie subiri mpaka nikupeleke mwisho wa stendi. Hiyo haingii akilini. Nafikiri vitu vingine kidogo tu tuviweke sawa. Akishuka pale mshushe, gari ije zake ikae huku. Kwa hala kwa kupandia gari ni kwenye stendi. Mtu yupo Konde roundabout anataka kwenda zake Wete, anasema amwache aje zake huku, lakini pengine si lazima, Baguani si yupo, au sio? Wanakuwa na utaratibu wa connection. Bana, huku tayari kuna abiria wangapi? Mtoe hapo, kwa sababu pale lengo ni kuhakikisha kuna zamu. Sawa? Si kuna zamu? Kwa sababu lazima tuangalie kwa pande mbili. Tunaweza tukaweka wengine stendi huku Konde, mwingine akifika pale akagaragara, huyu akarudi Wete. Kwa hiyo yuko mwenye zamu asiruhusiwe isipokuwa yule ambaye ana zamu yake ndio atoke achukue abiria. Kwa hivyo mengine tuende nayo kwa utaratibu tu, yanawezekana. Yanawezekana kabisa. Kabisa kabisa. Na anayetoka huku kwa njia hii anayepita Tumbe, huyo ni moja kwa moja atashuka pale. Akifika pale kuna abiria wanaokwenda Konde, kama anao wengi, sio lazima wana kile kipande nacho ni kikubwa pia. Akishuka pale anaweza kushuka. Akisema wasogeze mpaka Konde sawa, lakini arudi hapa hapa stendi kwa ajili ya kuchunga zamu. Kwa hivyo mengine nadhani yanawezekana kwa utaratibu, unawezekana kabisa, wala hatuna haja ya kuvutana kwenye baadhi ya mambo madogo madogo kama haya. Masuala ya masoko yameelezwa hata hapa, utaratibu mimi nadhani utakuwepo hapa. Kweli paliondoshwa kwa sababu ya lazima tukubali. Hivi sasa tunaona hii kanya kanya ya magari yanayopita hapa. Masuala ya kufanya biashara barabarani si masuala mazuri hata kidogo kidogo. Na tusitizame Micheweni leo tu. Mheshimiwa Rais kashaweka kule miundombinu. Kesho kesho kutwa ikimalizika na bandari yetu ya Shumba, watakuja wawekezaji, anataka kujenga kiwanda kule. Magari yatakayopita ni haya haya. Tukiruhusu watu wafanye biashara barabarani, hatutakuwa tumetenda vizuri. Na ndio maana nikasema awali kwamba dunia inabadilika, utaratibu wa masoko haukuwepo kwetu sisi mwanzo. Haya masoko yanakuja sasa kutuweka kwenye mifumo rasmi. Ituweke kwenye mifumo rasmi. Lakini pia kwa sababu sisi ni binadamu, hatufungwi kuunda baadhi ya mambo yakatusaidia. Atusaidie. Tukiona kuna haja ya kuweka yatusaidie. Haturuhusu kwamba kila mtu afanye biashara anavyotaka. Haya masoko itakuwa hakuna maana ya kujenga masoko. Tusifanye tu. Kuna kanuni zinazoongoza biashara chini ya wizara, lakini kuna kanuni chini ya halmashauri. Tuzifate.
Za magenge, kwamba serikali hii haiongozi watu wa kundi moja. Serikali inaongoza makundi yote na inaangalia maslahi. Ushahidi umetokea hapa hapa. Kabla ya kuondolewa yale magenge pale, nadhani hali ilishakuwa si ya kuridhisha. Kama tutakubali na tutatua kweli, tulikubali na hili kwamba pale biashara zilikuwa zinafanyika pale barabarani, aliye na mboga yake atandika pale barabarani, aliye na biashara nyingine, kiasi ya kwamba magari yalikuwa yanaondoka. Sasa tumejenga ile stendi hata kama ni ndogo, lakini magari yalikuwa yanaondoka sasa yanakaa pale hospitali. Ukifika pale tuliruhusu nilipendekeza kama basi magari yaondoke huku, yakifika pale matatu yakae, gari la Chake Chake, gari la Wete na gari la Konde, lakini magari yote sasa yalikuwa yabakia pale. Msongamano wa watu ukawa ni makubwa, magari sasa yalikuwa yashafika barabarani. Hali ya hatari ilikuwa, viashiria vya hatari vilikuwa ni vingi zaidi kulikoni amani iliyokuwepo. Wananchi wengi walilalamika kwamba pale, mimi kuna watu mpaka walikuwa wakiniambia kama bwana mkubwa pale ikitokea tatizo akigongwa mtoto basi utakayeanza kuchukua kubeba lawama ni wewe.
Kama alivyoeleza kaka yangu kwamba haya ni kweli, na mimi naamini alichokizungumza kwamba haya si hapa duniani tu, tutaenda nayo mpaka huko akhera. Na sisi kama alivyozungumza, na sisi pia tumeelezwa kwamba kila mtu ni mchunga na kila mtu ataulizwa kwa alicho kichunga. Kwa hiyo usiangalie tu katafsiri kwa upande ule unaona wewe kama ni sahihi, angalia pande zote mbili. Maisha ya watu yalikuwa yako hatarini, na hata watu wa msikitini, magari yale baada ya kukaa kule stendi, mengine yalikuwa yakaa pale msikitini. Watu wa msikiti walikuwa wanalalamika kwamba kwa nini magari yakae ovyo hapa msikitini, mnatukosesha hata fursa ya kufanya ibada. Kwa hiyo serikali ilifanya nia njema, na kwa sababu majengo yako yale pale haidhuru ni mabaya, lakini majengo yaliyojengwa tokea asili yetu kwamba pale lile ni soko, hatukulitumia. Nakumbuka walio na kumbukumbu watasema kwamba soko lilijengwa toka miaka 80, lakini kwa ile ile tu likafunguliwa, halikuhamiwa. Tukaenda tena tukaboresha kile kipande kilichopo, bado biashara zile milango ipo, biashara zifanyiki, vikuta vimo mle ndani, maji yapo, lakini watu wanafanya biashara pale barabarani. Sasa hii haikuwa sahihi. Kwa hiyo tulichokiondoa pale ni kweli, jambo lolote tutakalofanya kuna watu watanufaika na kuna watu watapata athari. Ni kweli kuna Juma na baadhi ya maduka machache mmepata athari, kwa sababu tayari mlikuwa mna magenge mengi pale ambayo yalikuwa mpaka barabarani, lakini vile vile tumetoa fursa kule, kuna wengine nao wamenufaika. Sasa tuangalie kwamba athari zipo, lakini na faida ipo. Sasa hivi kile ilikuwa ni kituo, watu wanatoka maeneo mbalimbali wanakwenda kununua mchicha, wanaenda kununua tungule, wanaenda kupata bidhaa nyingine. Lakini pia kwa soko, pamoja na ubaya wake, limetoa fursa kwa vijana wengine wanafanya biashara zao pale. Sasa kilichopo tumeonyesha, na walio wengi ambao hawana interest ya kutengeneza hayo mambo mengine hayo faida, wanaangalia kwamba pale pamekuwa ni pahala mwafaka sasa hivi. Ni kweli tukiri kama lile eneo bado linahitaji kuboreshwa kulinganisha na ongezeko la idadi ya watu, kulinganisha na maendeleo yaliyopo, lile soko linahitaji liboreshwe, liwe kubwa na liwe zuri. Na hili serikali imeshaliridhia, kwa sababu siku nyingi lilikuwa lipo, tulikuwa hatuwezi kujenga soko wakati yale yaliyokuwepo pale yalikuwa hayatumiki. Lilikuwa soko lipo, lakini watu hawalitumii. Sasa utamshawishi nani umwambie nataka nijenge soko la ghorofa wakati lile la mgongo halihamiwi? Kwa hiyo tumehamia lile. Serikali iko tayari sasa hivi kutafuta namna ya kujenga soko jingine. Juzi Mheshimiwa Mwakilishi alimuuliza Mheshimiwa Mwakilishi Bichumu alimuuliza Mheshimiwa Waziri anayehusika na masuala ya masoko, akamwambia soko lililoko Micheweni ni dogo, una mpango gani? Nataka uende ukalione lile. Kwa hiyo alimwahidi kama bajeti ijayo serikali itafanya utaratibu wa kujenga soko jingine pale, kwa sababu lililoko watu wanalitumia.